Israel imeendelea na mashambulizi yake ya anga kusini mwa Beirut usiku wa Jumamosi na usiku wa kuamkia leo Jumapili. Jeshi la Israeli pia limeendelea na kukabiliana na wapiganaji wa Hezbollah katika eneo la mpakani mwa kusini mwa Lebanon, huku mashambulizi ya mashariki yakikatiza barabara inayoelekea Syria. Jeshi la Israeli limefanya duru mpya ya mashambulizi kusini mwa Beirut, ngome ya kundi la wapiganaji wa Kishia wa Hezbollah. Usiku wa Jumamosi kuamkia Jumapili, kati ya moja mashambulizi makubwa zaidi tangu Israeli kuzidisha kampeni yake ya kufanya mashambulizi ya anga nchini humo toka Septemba 23. Hata hivyo, ni juu ya wakazi wa maeneo 35 yaliyo kusini mwa Lebanon ambapo waliweza kuhama na kuelekea kaskazini. Kwa upande wake, Hezbollah inasema imewalenga wanajeshi wa Israeli kwenye mipaka wa kusini mwa Lebanon. Na barabara inaunganisha Lebanon na Syria inayotumiwa katika siku za hivi karibuni na mamia ya maelfu ya wakimbizi ilikatwa siku ya Ijumaa asubuhi. Na shambulio la Israeli, kulingana na waziri wa uchukuzi wa Lebanon, jeshi la Israeli limetoa onyo jipya kwa wakazi wa miji 35 kusini mwa Lebanon kuondoka katika eneo hilo haraka sana. Katika hotuba adimu wakati wa sala ya Ijumaa, kiongozi mkuu wa Iran Ali Khamenei alizungumza na alisema amelichukulia shambulio la kombora la Iran dhidi ya Israeli la siku ya Jumanne Oktoba 2 kuwa ni halali kabisa na sawa na shambulio la Hamas dhidi ya Israeli mnamo Oktoba 7. Israeli haina muda mrefu zaidi, ametabiri, akihakikisha kwamba washirika katika eneo hawatorudi nyuma, watapambana na Israeli mpaka jasho la damu la mwisho.